Ni miaka 10 sasa. Mimi natoka katika familia ya marehemu Edward kwa mke wa 4. Marehemu alikuwa na familia 5, ameacha wajane 4. Lakini katika hizi familia zingine tumenyanyasika na mpaka sasa mirathi hii haijaisha. Tunahangaika mahakamani.
Mahakama ipi?
Mirathi hii baba ilishakuwa kitega uchumi hapa wilayani. Akiteuliwa msimamizi wa mirathi anakula bila kugawa, anahongwa. Mama mwenyekiti wanaogopa. Mama mwenyekiti wilaya ni mmoja wa wajane, hatutendewi haki. Ukienda huku wanakwambia wewe ndio umetoka katika familia ya 4, unahitaji nini? Labda nataka sachi. Hauwezi kusaidiwa mheshimiwa. Mahakamani tumenyanyasika sana mpaka tukaweka wakili. Msimamizi wa awali akatenguliwa. Tuna nyumba ghorofa baba, miaka 10 hatujui nani anakula kodi. Iko Nyamagana Mwanza, mtaa wa Kaluta, ghorofa 3 na kajuu kadogo. Kuna shamba Matongo lina ekari 4,067 mpaka sasa halijagawiwa baba, na tunaambiwa tukubali kwamba marehemu alichukua mikopo benki, wakati baba mpaka amefariki, mpaka huu muda tulikuwa hatujawahi kwenye familia kutambuliwa madeni. Tunaambiwa baba aliwahi kukopa mikopo benki TIB. Tumeomba kwamba hao watu wa TIB toka mirathi imeanza hatujawahi kuwaona, na mpaka sasa ni miaka 10.
Anayesema hivyo ni nani?
Wasimamizi wa mirathi
Msimamizi wa mirathi ni ndugu zenu au
kwa sasa hivi ni Dasi. Wa awali alikuwa ni ndugu yetu.
Dasi.
Sasa hivi ni Dasi.
Dasi wa wapi?
Wilaya hii ya Bariadi.
Dasi njoo.
Subiri baba, naomba niongee baba. Naomba baba niongee baba.
Aya, microphone anayo, malizia hapa tujibu.
Baba naomba niongee. Tumeteuliwa Dasi wa awali akatuahidi kwamba atatenda kazi, alikuwa Nicodemus Shirima. Alivyopewa chake mezani akaanza kutukaribia na hataki hata kutuona ofisini kwake. Tukaomba kwamba tukashtaki kwa
Nani hataki waona?
Huyo Dasi wa awali.
Aya, ngoja kwanza. Dasi unamfahamu dada?
Namfahamu. Namfahamu.
Wewe ndio unakula maisha mali zao.
Hapana, mimi ni Dasi mpya. Huyo ni Dasi wa wale kama alivyokuwa anasema. Tunaendelea.
Baba naomba nieleze baba, nieleze nimalize. Naomba nipewe nafasi baba niongee.
Ah, wewe unayo, utaongea tu. Aendelea, yani wewe utasikilizwa tu.
Huyo Dasi alivyopewa chake baba akawa mkali. Akaniambia tena, wewe Esther, ongea ubakize, usinichezee mimi. Nikamwambia sawa baba. Tukaandika barua kwa mkuu wa wilaya tukamwomba.
Dasi yupi huyu?
Dasi yule mwingine.
Ah, sasa sikiliza.
Nisikilize baba, naomba nipe nafasi.
Sikiliza basi. Sikiliza basi.
Naomba niendelee.
Sikiliza basi.
Ndio.
Ah, kwanza na haki. Unajua ukiumizwa maumivu yake sio mchezo, si ndio? Wewe omba asikukute. Ah, hey. Sasa sikiliza. Huyu Dasi mpya.
Ndio.
Na weka microphone mdomoni.
Ndio.
Huyu Dasi mpya.
Ndio.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Na yeye anayesimamia mirathi yenu nani?
Na ni yeye sasa aliyeteuliwa kwa sasa. Wamesema hiyo ni ofisi ya Dasi iliyoteuliwa, sio jina la mtu. Kwa hiyo akaingia yeye sasa kwamba.
Haya, ngoja basi twende taratibu tu.
Ndio.
Nataka tuwahi kila mtu asikilizwe hapa. Wote mwanangu wewe na mpulange. Bana maana mbele chaki. Eh? Twe hame. Ejegeke. Tomalaka. Sasa nisikilize.
Ndio mheshimiwa.
Huyu Dasi mpya.
Ndio.
Mpaka dakika hii.
Ndio.
Anasimamia haki zenu?
Bado mheshimiwa.
Aya. Unataka afanyeje?
Naomba sasa unisikilize. Walikuja hapa wanasheria
Wewe sikiza, wewe sema unataka huyu Dasi afanyeje?
Dasi naye sasa hivi hataki kuelewa. Mheshimiwa. Ametuma tulikubaliana kwa kikao cha kwanza, walikuja wanasheria kutoka Dar es Salaam, walita, tukakaa nao, wakatuelekeza kwamba mkubalini Dasi awasaidie, msimamie mirathi yenu ifike mwisho. Tukamkubali kwamba simamia sasa.
Lakini katika usimamizi wake hataki sasa hivi kutusikiliza. Tuliambiwa na wale wanasheria kwamba kila familia toke mwakilishi mmoja wa kuambatana na DAS kwenda kufuatilia hiyo mirathi. Sasa hivi anatumia barua, hataki twende. Mimi nikahoji hilo swala la kwamba mzee hakuacha mikopo benki, inakuwaje hawa wa benki tuwatumie barua wakati wao wana mikopo na mikopo yao kwenye familia? Baba, zinatumwa barua kwenye maofisi, kitu ambacho sisi mpaka sasa hivi tumeona hatuna imani tena ya kutendewa haki, kwa sababu hatuwezi kutambua madeni ambayo hatuyajui ndani ya miaka 10. Baba, tunaambiwa eneo liuzwe kwa ajili ya madeni na kodi hizo hatujui nani anakula.
Haya. Sawa, ngoja. Sawa, sawa. Sasa wewe urefu wako ni wakula kodi.
Hapana, sijala kodi yoyote. Ndio.
Haki zao ziko wapi?
Kama alivyoeleza, ni kweli tumekutana vikao. Mwezi wa 11 tuliita kutoka makao makuu ambao walikuja kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi. Na walipofika tulifanya kikao na familia hii. Familia ambayo ina wake 6, mmoja marehemu, sasa hivi wako 5. Tukakaa kikao kwamba hii mirathi imekaa muda mrefu na mimi nimefika tuweze kuifanyia kazi. Tukakubaliana mambo ya kufanya. Kikao cha kwanza tuliweka makubaliano, tukakutana kikao cha pili tukaweka makubaliano mengine ya kufanyia kazi. Mwanzoni mwa mwezi huu 2024 tumekutana tena. Hawa watu wana mirathi, kuna mambo wanadai ikiwemo shamba la Matongo, kuna nyumba 3, kuna magari 4 na kuna nyumba moja wanasema iko Mwanza. Katika familia wengine wanasema imeuzwa, wengine wanasema haijauzwa. Tukakubaliana tuandike barua kwenda kwa kamishna msaidizi wa ardhi Mwanza aweze kusema je, ile nyumba inasoma nani? Tarehe 10, nadhani tarehe 15 tumekaa mwaka huu tumeandika barua hizo kwenda kule tupate majibu. Mpaka sasa nimeshakutana nao mara 3 na tumekubaliana, tumeweka wiki plani mpaka kufikia mwezi wa pili tu tumekwisha kumaliza hii mirathi. Kwa sasa hivi hatua zinaendelea.
Na kule kwa ardhi wameshawajibu?
Hawajatujibu bado. Tumeandika tarehe 15 mwezi huu. Tulikaa kikao cha familia Mwanza.
Wapi?
Wanasema
Haya, shuka pale Mwanza hapa ni karibu tu. Shuka, piga simu tupate majibu.
Haya.
Baba Makonda, baba.
Subiri wewe. Tuombe microphone. Mpe mtu mwingine. Wewe subiri majibu.
Naomba baba ni
Wewe subiri tu hapa hapa tutapata majibu. Haya, mpe baba hapa.
Mheshimiwa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Una umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo na wewe ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi. Nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.